Vyombo vya uokoaji wako eneo la husika, kwa ndio wanaendelea na uokozi, lakini bado ndugu zetu wako chini wanaendelea kulalama, wanapitia hali ngumu.
Nataka kumaanisha kwamba bado kuna ambao baadhi wanaendelea.
Wapo wengi sana, na ndio maana vyombo vya uokoaji bado havijaondoka eneo la tukio. Bado wapo wanahangaika namna ya kuweza kuwanusuru ndugu zetu kule chini. Hofu yetu tu ni kwamba kutoka jana usiku watu wengi, japo mkuu wa mkoa amesema wamepewa maji, oxygen na mambo mengine, lakini ile kuwatoa sasa kule chini watoka wawe hai bado hawajafanikisha nadhani, na wako katika huo mchakato. Na sisi wote hapa ndio tunachosubiri tuone ndugu zetu, hatujaja kwa ajili ya jambo lingine.
Tunakushukuru sana. Lakini
Salama boss.
Pole sana kwa.
Asante sana.
Unasema kwamba kuna mtu wa karibu ambaye unamfahamu,
Na ndugu yangu yuko chini kule alikuwa anaitwa Michael, lakini jana alikuwa bahati ametoka, lakini kuna majirani wake ni watoto walikuwa na maduka, huenda wako chini kule, sababu taarifa zinaonyesha bado hajasalimika. Unajua kwa sisi wafanyabiashara automatically sisi ni ndugu kwa wote. Kwa anaweza siwe mtu by blood, lakini lazima ufike umie kwamba huyu mtu vipi, huwa anapita namuona dukani kwake akiwa anafanya hivi na vile. Kwa lazima umie na uendelee kusubiria hatima yake ni nini.
kuna watu ambao mlikuwa mnawasiliana nao awali, pengine kwa sasa hivi hamuwapati kwenye mawasiliano.
Kwa mawasiliano ya moja kwa moja kwa watu ambao wako chini, watu wapo. Mimi sijafanya mawasiliano binafsi na mtu yoyote, lakini wamekuwa wakifanya mawasiliano na baadhi ya watu wa karibu wakiomba msaada, wako chini. Na ndio maana hata vyombo vya usalama huko vimetoa dokezo kwa mtu yoyote ambaye anafanya mawasiliano na wale watu ambao wako chini, awape taarifa ili wajue wanamfikia vipi. Wameona kama huenda ikawa ni njia rahisi sana kuweza kuwanusuru wale watu kule chini. Yeah.
lakini brother, wewe dukuduku lako ni nini baada ya kuona zoezi zima la uokozi?
Dukuduku langu sio mtaalamu sana wa masuala ya uokoaji, kwa hiyo siwezi nikashutumu moja kwa moja kwa sababu sio mtaalam sana. Lakini kwa maono ya kawaida na zile fikra ya kinifu, naona kwamba kama tukio limetokea jana saa 2 kamili asubuhi, tukawachia eneo la tukio muweze kusaidia kuwaokoa ndugu jamaa zetu ambao wako kule chini. Masaa yanazidi kukatika mpaka leo hii asubuhi kuna watu wanawasiliana na watu chini wanaomba msaada. Kwa kutoka saa 2 asubuhi, you can imagine jengo moja la floor 5, vipi angekuwa majengo matano 10 yameanguka, tungechukua baadhi ya miezi kadhaa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba vyombo vyetu vya uokoaji ni dhaifu, hapana, sijui nguvu wanaoitumia, lakini kuna namna tuongeze kasi, tuongeze kama ni ubunifu au teknolojia ambayo inaweza ikasababisha tukio kama lile linapotokea basi watu wetu waweze kuokoka kwa muda mfupi sana, kwa sababu ni jengo, lakini tukitumia akili, utaalamu wa vifaa na fikra ya kinifu tunaweza tukafanya jambo kwa muda mfupi. Kwa kutoka saa 2 asubuhi jana mpaka leo hii mwandishi wa habari tunaongea inaenda kama saa 6, bado watu wako chini wanalalama.
Ni zaidi ya watu 70 ambao wametolewa ndani mule, lakini kama vile uoni kama wamefanya kazi na unajaribu kuzungumzia wale ambao hawajatolewa bado.
Kwa wale ambao wametolewa, of course kazi imefanyika, huenda ni jukumu lao kufanya hivyo na wamefanya kwa sababu nao ni binadamu, wameweza kusaidia. Issue ni kwamba waliopo chini ambao bado hawajaokoka, wale ndio sababu ya sisi kuweza kuongea mambo, lakini wale walioweza kutoka basi imekuwa ni vyema zaidi. Kwa wale waliopo, jitihada ambazo bado zinaendelea ni njema, lakini sasa zinachukua muda mwingi sana. Sawa sawa, kwa sababu bado tunajaribu kuangalia mazingira namna gani ambavyo wanaweza kuoperate kuweza kuwatoa wale watu kule chini. Tunaona kutoka saa 2 mpaka leo hii tunaona kama inachukua muda, japo ndio
Yeah. So kuna baadhi ya watu ambao wamepiga simu huku kwa watu ambao wako raiani. Unafikiri hii inaleta picha gani au inaleta taswira?
Piga simu.
Wako chini afu wamewapigia simu watu ambao wako huku.
Hilo nalo ndo swala ambalo linaleta ukakasi, kwa sababu wale watu ambao wako chini wanajaribu kuongea na watu wao wa karibu ili waweze kupata unafuu namna gani wanaweza wakafikiwa. Kwa wale watu ambao wanapewa taarifa, wanatoa taarifa kwa mamlaka husika, bwana ndugu yangu amenitafuta, unaona hii message katuma, hii simu kapiga, yuko chini, tujitahidi tufanye hivi na vile. Kwa hiyo sio mbaya sana, kwa sababu wanajaribu kutoa taarifa ili afikiwe, lakini vile vyombo vina mamlaka kufanya hivyo. Mimi nadhani bado wana wajibu mkubwa sana wa kuweza kulirahisisha hili zoezi katika muda mfupi, kulirahisisha kwa sababu masaa yanazidi kukatika babu, kutoka saa 2 jana asubuhi mpaka sasa hivi tunaongea inaenda saa 6 na watu bado wako chini wanaomba msaada kwa mawasiliano, wanatuma message, wako WhatsApp, hawajala, hawajafanyaje. Of course mkuu wa mkoa akasema akapeleka maji na nini oxygen, ni sawa, lakini bado ule uhai wao uko mashakani kwa sababu bado hawajatoka kutoka saa 2 na wanazidi kuongea na ndugu zao wa karibu. Kwa hatima ya vyombo vya usalama na uokoaji vikiwa juu, wale wako chini Bado na sisi ndio inatupa mkanganyiko. Kwa nini hawafikii? Changamoto ni nini? Huenda nao wanapitia changamoto wao waokoaji, hatujui. Lakini kutoka jana mpaka leo hii bado hatujapata zoezi, halijaisha, halijakamilika katika namna wakatoa ile final conclusion kwamba bwana, zoezi limeisha, tumefanikiwa hivi hivi na hivi hivi na hivi. Zoezi bado linaendelea. Si ajabu kesho tutafika pia mpaka asubuhi zoezi linaendelea. Ndio maana hoja baadhi ya watu wengi wanahoji, tunashukuru vyombo vyetu vya uokoaji vinafanya vizuri, lakini kuna namna moja au nyingine na sisi tunapata mashaka. Hii Kariakoo ni center ya biashara, imezungukwa na magorofa mengi sana. Sasa kama ile gorofa moja limedondoka jana saa 2 asubuhi, Gorofa 5 limedondoka jana asubuhi.
Sana la gorofa ngapi?
Mpaka leo tunazungumza limekesha, tunazungumza inaenda saa 6, bado shughuli za uokoaji zinaendelea na watu wako chini. Vipi akidondoka magorofa matano hapa, sitakuwa shughuli tu. Shughuli itakuwa kubwa kwa sababu gorofa yenyewe si kubwa. Sisemi kwamba shughuli ni ndogo ya uokoaji, ni kubwa, lakini kuna namna ilibidi wa fasten shughuli za uokoaji ili wale walioko chini waweze kunusurika. Sababu wengine wanakosa hewa, wanakata tamaa, pressure zinazidi kuwalindima kiasi kwamba wanaweza wakafa wenyewe tu kwa kiholo kabla hawajafikiwa.
Kwa hiyo nafikiri waboreshe sehemu gani?
Mimi nadhani waboreshe katika mazingira mazima ya uokoaji. Teknolojia izidi kuwa kubwa, teknolojia izidi kuimarika. Swala la uokoaji sio swala la nguvu sana, ni swala la teknolojia. Sina maana kwamba teknolojia yetu ni dhaifu, hapana. Kwa kama kuna namna ambavyo wanaweza wakaona kwenye tukio hili labda kuna changamoto walipata, wamefeli katika mazingira fulani, basi waboreshe ili tukio linapotokea lingine kama hili waweze kufanya kitu kwa muda mfupi na wananchi waweze kupata matokeo, kwa sababu dunia tunaishi, lakini swala la changamoto zipo muda wote. Kwa hiyo changamoto kama iliyotokea jana inaweza ikatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia madhaifu ambayo wamejifunza jana katika swala la uokoaji, basi waboreshe teknolojia ili inapotokea siku nyingine wajue wanafanyeje ili tuweze kuwatoa ndugu zetu wakiwa salama. Ni pamoja na ufanisi wa majengo. Kama kutoka ni udhaifu wa ujengaji ndio iliweza kusababisha, basi vyombo vyetu vya serikali viko pale viweze kuangalia ni mwongozo gani unapaswa katika swala zima la ujenzi na majengo ili kuweza kunusuru kudondoka kwa majengo kama hivi ambapo kunapoteza baadhi ya ndugu zetu.
Kitu ambacho sijakuuliza ungependa kuzungumza?
Mimi ningependa kwanza niwashukuru vyombo vya usalama, nimshukuru Mheshimiwa Rais ameweza kutuma serikali yake yote iko pale, spika wa bunge, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wote wamefika pale. Lengo na nia ni kuhakikisha kwamba wale watu kule chini wanafanyeje, wanaokokaje, wanatokaje, hawajalala, wanaumiza vichwa, wanaumiza akili. Niwashukuru sana kwa sababu wamejitoa. Lakini moja kwa moja au watu wa serikali pia waboreshe vyombo vyetu vya usalama katika swala la uokozi, waangalie ni vitu gani, teknolojia gani ni mahususi katika swala la majengo. Tunazungumzia Kariakoo imezungukwa na magorofa. Lililotokea jana litatokea siku nyingine, tarehe nyingine, mwezi mwingine. Kwa kama jana itokee kama funzo kuweza kujifunza, kama tukio litatokea siku nyingine, basi watumie mbinu gani mbadala ya hizi za jana ambazo kwa namna moja au nyingine baadhi ya watu wanaona kama zinachelewa. Hayo ndio maoni yangu.
Bwana, shukrani.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa S500 TV, leo ni siku nyingine katika zoezi la uokozi wa ndugu zetu ambao wamefukiwa na kifusi cha jengo ambao limedondoka hapa Kariakoo. Na hivi sasa kinachoendelea hivi sasa hapa Kariakoo ni siku ya Jumapili, lakini pilika pilika ni kama zimeendelea. Ni kwa sababu tu kuna janga ambalo limetokea katika nchi hii, kwa maana ya baadhi ya watu ambao walikuwa katika jengo moja pale maeneo ya Nyamwezi, mtaa wa Nyamwezi Kariakoo, kudondoka jengo lile kudondoka na watu hao wengine wakiweza kufariki dunia, wengine wengi wao wakipatikana wakiwa salama, lakini wengine wakipata majeraha kadhaa katika miili yao. Tupo na ndugu ambao wamefika hapa mapema kwa ajili ya kujua nini mustakabali wa kuweza kuwapata ndugu zao ambao bado mpaka hivi sasa wako chini ya kifusi.